Oh yeah, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa unaisikiliza Frida Amani Millard Ayo, time ya ukurasa wa kwanza. So tunaye Vido Vidox. Hivi utajisikiaje? Nilikuwa naangalia conversation ya Offset na Cardi B.
Yeah.
Yani mapenzi yana vitu vingi sana. Offset kamwambia Cardi B, watu wote wanajua kwamba mimi sikutaki.
Mm.
Upo hapo?
Yeah.
Na sizungumzii hichi kitu tena. Na najua utanipigia baada ya muda kwa sababu wewe ni mama watoto wangu, mimi nimeshinda. Imagine a statement like that for somebody ambaye
Ina dharau ndani yake, unajua.
kubwa sana.
Anakwambia mimi nimekuweza, nimekuzalisha.
Yeah.
Ah,
That's the message.
Yaani pamoja na yote utaenda kokote duniani, lakini baba mtoto wako nitabaki kuwa mimi.
noma.
Yaani kuna vitu ni risk. Anyway, tuchague wapenzi wa maana. Sema ndo hujui.
Kwamba unaweza ukawa na mtu ambaye akawa ni the best kwako kwa miaka 3, 4, 5.
Baadaye akawa ni kituko yani.
Baada ya hapo akawa sio yule ambaye
Niliona pia TikTok mtu aliandika, leo nimekutana na stranger ambaye najua rangi yake, anapenda rangi gani, chakula gani ni favorite yake. Umeelewa hiyo message anachokimaanisha?
Kwamba
Yaani amekutana na stranger, it means kwamba huyo mtu aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye, amekutana naye, lakini sasa hivi huyo mtu amekuwa stranger.
okay. Eh.
Unajua yani mkiwa kwenye mahusiano mnajuana, mnajifunza kuhusiana na nyinyi, kila kitu, yani unakuwa unamjua mtu, unaelewa akikasirika anakuwa hivi, anakuwa hivi, lakini sasa baadaye mnaachana, anageuka mtu ambaye humjui kabisa, yani anageuka stranger, lakini unakuwa unajua baadhi ya vitu vyake.
Yeah.
Ina maana aliact huyo. Alikuwa anakuigizia, si ndio?
Love inaishaga, I don't know if it's acting or not. Unajua kuna saa
Mapenzi yanaisha, ubinadamu ubaki. So vikitoka kwenye hali ya ubinadamu tena,
inategemeana na situation gani. Kuna mapenzi ambayo yanaisha kwenye level ambayo, kwa sababu unajua ukimpenda mtu ile nginja nginja, alafu kuachana lazima pia kutakuwa nginja nginja, si ndio?
Eh.
Uwezo kama
lazima kutakuwa kuna kudhalilishana kidogo, kwa sababu si utamfuata kwenye maeneo atakukataa.
yani utakuwa una yani kutakuwa kuna kupunguzia. Mungu wa rehema, naomba iniepuke hilo kombe jamani. Nye we
Kama nakuona hivi unamfuata ndo mchizi, unaenda klabu, anakutimua, vipi, mbona shobo?
hello
Noma.
Lakini ninachoamini mimi, haijalishi ni mnaachana kwa staili gani, ukiweza kuupa moyo uvumilivu, ukajikaza kile kipindi na ukakubaliana na hali, utakuwa bomba sana.
I agree. Time heals everything.
Yani haijalishi ulimpa nini kwenye maisha yako. Kuna watu huwa wanatoa vitu vya thamani, Millard na Frida. So inauma ukiona amekusaliti au amekuacha, tena amekuacha kwa staili ambayo ulimwamini sana, ukajitoa kwake kwa namna nyingi, kifedha, moyo wako, umeelewa?
Mm.
Sometimes hata pesa inaweza kuta isiwe, hata kama labda ni magari, unajua ni vitu vya kupita, lakini ule muda ambao unakuwa unampa mtu, unajua ukiwa una mahusiano na mtu una focus naye sana, yani nafsi yako, unajua nafsi ndo inaumaga yani, afu unajua maumivu ya mapenzi unajua inauma wapi, inauma.
Ni vitu vidogo vidogo tu, risking. Hujui ni moyo ama akili.
Yani you don't know, yani unaumia, yani sasa naumia wapi? So I love is crazy man.
Millard aliwahi kuhadithiaga story yake kuhusiana na aliwahi kuaga mchumba wake, si ndio? Akaenda, alikuwa unasafiri kila baada ya weekend, ama kila baada ya wiki mbili anasafiri
Kila baada ya wiki 2.
Tena umeona?
kutoka Dar anaenda Mwanza. Unakata tiketi. Alikuwa anakata tiketi ya ndege, si ndio?
Yeah.
Imagine. Sasa hapo kuna kitu kimoja mtu anafanya risking kwamba nitakiwa hii weekend nipumzike au nibaki Dar nifanye majukumu mengine, sijaangalia familia, huenda ningekaa na ndugu zangu, ila nakufuata.
Na kwa kipindi kile tiketi ya ndege yani kwenye hela.
2010, 11, 2011.
Ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Sikumbuki.
Hela lazima yani itakuwa bado ilikuwa ina thamani.
Ilikuwa ni hela tu. Of course kwenye kupenda, kwenye
Ngoja kwanza, ulifanya kwa muda gani?
sikumbuki kusema kweli. Lakini nilifanya mpaka tunaachana.
Yani miaka ilipita?
I guess.
Hata angefanya ndani ya miezi, hata angefanya miezi miwili tu.
Lakini sio mingi. Sio miaka mingi.
Ona,
Sio miaka mingi.
Hela haizidi miaka 2.
Nataka tufanye mahesabu ya hela hapa. Nisikize vizuri. Ngoja, ngoja.
Sasa lakini hiyo si haikuwa main point.
Ngoja.
haikuwa main point.
Ulikuwa
To stick kwenye hiyo kwanza.
ni mfano wa huo, ulikuwa ni mfano wa chombeza.
Nilikuwa najaribu kufananisha namna ambavyo unaweza kuriski.
Mike ameshikilia.
Mimi nilishawahi kuriski kumfuata girlfriend, nilitoroka nyumbani, ilikuwa ni siku ya mwaka mpya. Siku ya mwaka mpya tunatakiwa kwenda ibadani.
Mm.
Bi mkubwa akashawasha gari kaondoka.
Na wadogo zangu na watu wengine, nikaambia utakuja, nikasema mimi nitakuja.
Mm.
Mungu alikuona.
Mm.
Sawa, na ilikuwa
Alideserve chochote ambacho alikipata.
saa 4 atakiwa tuwepo kanisani, ibada ianze mpaka mkesha.
Mm.
Kijana na mimi kwenye akili yangu ndo ile inakuwa kuwa sasa mdogo kuliko shule, lakini ninamwaza girlfriend wangu ambaye ninatamani mwaka mpya ukianza tuwe naye.
Mm. Yeah. Halo.
Nika risk nikapanda sehemu ambapo pikipiki mpaka nyumbani wenyewe walishangaa kwa sababu ni umbali mrefu.
Eh.
Afu ni kwa mazingira mkoani haikuwa salama kabisa, afu kijana mdogo.
Mm.
Ila nikakodisha pikipiki tukaenda kumfuata.
Eh. Mkamkuta?
Nikamkuta niko naye saa 6 nagonga ndi niko naye.
Ah.
Huku kanisani sionekani.
Eh.
Unajua maza naye akiangalia kanisani anakuona na anajua nakaga sehemu gani.
Yeah.
Kwa nikariski pakubwa kuja kurudi, nilikipata cha kupata, alafu bado mtu akakuacha.
Halo.
Unajisikiaje?
Safi, ulikuwa mdogo. Naomba ndo maisha unakuwa taratibu.
Lakini pia swala la kukwepa ibada, Mungu anatukumbusha.
Sio jambo zuri kabisa. Eh.
Nilichokuwa najaribu kwenye kuriski sasa, kwamba mtu anaweza akariski vitu ambavyo sio fedha, sio chochote, ila ana riski kwenye level kwamba alitakiwa kufanya kitu kingine cha msingi, sio kusafiri umbali mrefu kukufuata wewe.
Mm. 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 Kwa ushauri wangu Vido, kama ulianza kurisk ukiwa na umri mdogo hivyo bado kama na leo una risk. Ifike hatua achana na mapenzi, focus na mambo mengine. Yaani you can do it. Una kila nafasi ya kufocus na vitu vingine na ukafanikiwa sana kuliko mapenzi. Amini kwamba.
Basi ni page 1.
Hello.
Right?
Naam.
Sawa. Ni mida ya Daktari Vido Vidonga, Vido Vidox kwa ajili ya page number 1.
Yes sir. Bana page yetu, si ndio?
Yeah.
Natamani niwakumbushe kitu kabla sijaongea.
Yeah.
Sio kama mnakumbuka hii.
Mm?
Ninapenda nisikiapo sauti yako boy, inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha, minahisi nikiwa nawe.
Huyu anaitwa Lina Sanga na hii ngoma ilitoka mwaka 2009, leo ni TBT. Lina Sanga ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanachukia kabisa kuitwa wazee.
Hatari. Mm. But I think Lina sio mzee.
Sasa ndo watu wamemandama mtandaoni wanamuita mzee.
Wewe umemtaje Lina? Unajua Lina ana miaka mingapi? Lina ana miaka 34.
Ndio. Kwa nini mnamuita mzee?
That's a baby man bado. 34 nani mzee? Eti Millard.
Hapana, 34 sio mzee.
Sasa mara nyingi anakutana na comment za kwamba mshazeeka.
Kijana mdogo kabisa.
Unajua Lina anajiposti, eh? Ni miongoni mwa wadada wanaopenda kujiposti, kujionyesha bado wako
Yeah.
Mm.
vizuri kabisa.
Mm.
So kwenye zile zikampelekea wale watu ambao wanamwambia wewe umezeeka, umefanya nini, akachukia. Kwanza akawapa post. Akawaambia kwamba nashangazwa sana na watu wanavyoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka.
Mm.
Da, tena mtu anacheka kabisa umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu nyinyi mpo pale pale? Umri hausogei au mlishushwa tu hamkuzaliwa? Yaani mtu baada ya kumshukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro. Da, I'm very happy na miaka 34 yangu, kikubwa pumzi jamani.
Mm.
Okay.
So mimi nimebidi nipige naye story kwenye hili la uzee na utu uzima.
Uh-huh.
Mm.
Huenda kwa nini watu, kwanza kwa nini watu wanamuita, wanamuona mtu mwenye miaka 34 mzee?
Yani.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Lina huyu hapa.
Yeah, yani kilichonifanya niandike vile ni kwamba ni vile maneno watu wanavyoongea kwamba umezeeka, umezeeka. Nafikiri ujumbe wangu jinsi ulivyoandika, yani umeelezeka. Sina haja ya kufafanua sana, lakini tu kikubwa ni kwamba watu wengi wasije wakafikiria kwamba swala la uzee ni kasoro au ni dosari. Na mimi ninachoamini uzee ni baraka. Ndio maana nikasema kwamba mtu unapoishi miaka mingi, kwa nini unamshukuru Mungu? Kwa sababu unaongeza miaka.
Ndio.
Umeelewa sio?
Nakuelewa.
Kuna watu wanazaliwa leo wanakufa wakiwa wadogo, watu wanalalamika, wanalia, amefariki akiwa mdogo, jamani ndio kwanza mtoto mdogo na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri the more mtu unapozidi kupata nafasi ya kuishi, the more unatakiwa kumshukuru Mungu instead of watu kuanza kukosoa kunini.
Umeelewa? Kwa sababu umri unasogea kwa kila mtu, sio kwamba watu wote tutabaki pale pale. Hata wao wanaotuambia sasa hivi ni wazee, na wao pia umri unasogea. Kwa hiyo na wenyewe itafika kipindi chao na wenyewe watanini. Kwa hiyo itoshe kusema tu watu kwamba wasije wakachukulia uzee au kuwa mtu mzima au hatua za ukuaji kwamba ni kasoro. Sio kasoro, bali ni kitu ambacho unatakiwa mshukuru Mungu.
Okay, unaona umewambia pale una miaka 34, wengine wameshangaa sana kwamba Linah huyu tumemsikia miaka yote hiyo na miaka 34 tu.
Ya, nimeona watu wengi pia baadhi, lakini mimi sijazijali kwa sababu nimeona kabisa asilimia kubwa ya waliokuwa wanashikilia sina miaka 40 60, naona wengi walikuwa wanafanya masiara, kwa sababu kama mtu kweli na akili zako timamu na uko serious, huwezi ukaandika vitu kama hivi. Yaani kweli leo hii mtu akusema mbona 34 ameturudisha nyuma, huyo tunajua miaka 50, of which ukiangalia ni kitu ambacho yani hata hakipendezi kwanza. Hapo kinaonekana kabisa ni cha uongo. Leo hii mimi niende kuwa na miaka 50 serious. Kwa hiyo nafikiri mimi nilikuwa serious, ila watu wengi sana wameita masiara. Ila nipende tu kuwaambia watu kitu kimoja kwamba wengine sisi tumeanza kazi tukiwa wadogo. Mimi nimeanza muziki nikiwa sina miaka 10 na ngapi, mdogo, yani toka niko huko Sunday school mpaka nakuwa nakuja nakuwa. Kwa hiyo kwa watu baadhi ambao walikuwa wanaanza kunifahamu wameniona kitambo. Kwa nafikiri labda mtu akiangalia anaona, mbona mimi nimeanza kuona zamani. Haimaanishi kwamba kwa sababu umeanza kuniona zamani kwamba ndio umri wangu utakuwa ni hivi. Mimi nimeanza kazi nikiwa mdogo sana.
Umemsikia eh?
Yeah.
Kwa sababu watu wamemuona muda mrefu kwenye game na wakaanza kusema ni mtu mzima, sijui kama mtoto mtoto na nini, kwa sababu ameanza kazi mdogo. Linah anatoka na wimbo huu ambao niliwapigia hapo kwa mara kwanza Atatamani ni mwaka 2009. Wimbo wake wa kwanza na akashoot. Ukawa hit song.
Alichomoka.
Umeelewa eh? So from there hivyo amekwepo kwenye magazeti, amekwepo kwenye TV na online media pia.
Of course.
So ndio maana imekuwa sababu kubwa watu wameona hivyo. Ilikuwa 15.
2009 ni miaka yaani hivi kumbe 2009 ni miaka 15.
Ulikuwa wapi kwani?
Maisha yanakimbia. Hivi nyie mmenotice hicho kitu?
Ulisema utaolewa ni tukiwa 2024.
2009 niko 2007 nimemaliza la 7.
Ah.
So niko ndo naingia form 2. Ndo niko form 2.
2009.
2009.
Linah akashatoboa.
Nie.
Ila wewe lazima umuone mzee.
Siwezi kumuona mzee. No, siwezi kumuona mzee kwa sababu she's just 34.
Kwa maana mtu kama Wema au Kajala unaonaje?
Naona tu ni, of course ni tumewaona muda mrefu, lakini yani siwezi nikawaita wazee. Kwani wana miaka mingapi?
Yeah.
Ila ni watu wazima.
Of course so watoto, hata mimi ni mtu mzima. Ni mtu mzima tukubali. Yaani huwezi ukajiita ni mtoto, mimi sio mtoto.
Bado kuna wengine hawataki hiyo.
No.
Wengi ni nawafahamu, yani ukiwaweka kwenye kundi la utu uzima anaweza akaipokea kimasihara, ila ukiwa serious anachukia kabisa.
No, lakini mtu ambaye amefika miaka 18 tayari anaingia kwenye utu uzima, si ndio inatambulika hivyo? So wewe ni mtu mzima. Huo ndio ukweli, tukubali. Lakini haimaanishi wewe umefikia kiwango cha uzee. Yaani bado sana. Ili mtu awe mzee tuliangalia ilikuwa miaka 44 ndo anaanza kuzeeka, uongo?
Yaani anaweza sio kutajwa kuwa mzee. Lakini wanasema yaani ni kuna changes kwenye
Kuwa mtu mzima.
Kwenye mwili wake ambazo zinasema ndo kuzeeka kwenyewe huko.
mwili wake. Kuna article moja ilikuwa imeandikwa online, ndio tulisoma.
Yeah.
Tuseme vijana miaka 18, si ndio? Mpaka miaka 39, si ndio? Wao ni vijana tunawaita.
Sidhani kama mtu ana miaka 39 ni kijana. Nataka tu kulazimisha ujana hapo, lakini I'm telling you kweli
Acha mambo yako. Ni vijana bwana.
Ni vijana kuanzia miaka 40 na kuendelea ndio
39 sio kijana.
Sasa miaka 50 ni nani?
wale watu wasema mzee
Hapana, sitomuita mzee, lakini yani ni mtu wa makamo. Hiyo ni mbaya zaidi.
Eh?
Yani kijana kiukweli kaka wa makamo.
Kaka wa makamo.
au mwanko. Kuna watoto wanahitaji watu mwanko.
Uncle, it's alright.
Okay. Ukimwangalia Jay-Z, unaweza kusema Jay-Z ni mzee?
Mtu mzima.
Mtu mzima.
Jay-Z ana 40, ana 54, ana miaka 54.
Huwezi amini Jay-Z ni mkubwa kuliko babangu mzazi.
Imagine.
Amini kwamba.
Ni mtu mzima.
Lakini mwangalie mwamba ana swag bado nini, yani kama dawa. Okay, Lady Jaydee ana miaka 45 sasa hivi.
Sasa hauiti mzee lakini huwezi kumuita kijana.
Wewe unaweza kumuita Lady Jaydee mzee? Eh?
Sio kijana dajide.
Ah, no.
Na hata angekuwa sio kijana pia, sidhani kama angependa kuitwa mzee.
Anyway. Eh?
Hauwezi kumuita mzee kwa sababu sio mzee.
Sasa kama Linah na miaka 33 Hatakiwi kupata pressure kama anaitwa mzee.
Yani kabisa.
Kwa sababu Jide pia mimi siwezi kumuita Jide eti ni sio kijana.
Hivyo unajua watu wa mitandao.
Sasa hapo ni kwani kijana ni umri gani?
Eh?
According to age, umri fulani ndo unamchagua huyu ni kijana. Ukifika kiukweli miaka 36 hapo, yani ukishapita 35 ujue tu kwenye akili yako wewe utataka kujiita kijana, lakini system inabidi ikwambie wewe tayari ushakuwa mtu mzima.
I don't think so.
Kweli?
I don't think so.
Kwa hiyo kijana anaishi anafika ngapi?
40.
40 kijana.
Yahya Njenge ameingia na Yahya Njenge anakuwa ni mchambuzi wa masuala mbalimbali.
Eti kijana, hebu tusaidie Yahya.
Yahya Njenge njoo njoo njoo. Eh?
Hapa hapa. Eti kijana ni umri kuanzia miaka mingapi na mpaka mingapi?
Kijana.
Kijana mimi naamini inaanzia pale tu anapotoka kwenye utoto, kwa maana ya kuingia kwenye miaka 18, pale unakuwa umeingia sasa, wewe ni kijana.
Mhm. Ujana kwenda uzee.
Kwenye uzee nadhani inafika kuanzia kwenye miaka 45 au 50 hivi kwa maoni yangu, lakini sio kitaalamu.
Okay, hapo hapo kwa ni sawa kusema mtu mwenye miaka 41 au 40 ni kijana.
Ni kijana.
Kweli?
Miaka 41 kijana bado.
Kijana kabisa, sasa damu inachemka.
Na hata kwa mfano ukienda kwenye kada mbalimbali unaweza ukauliza ukaambiwa bwana, labda kocha fulani yeye ni kocha kijana, ukutana miaka 42.
Eh. Mm. Eh.
Katika makocha vijana unaambiwa na yeye yumo.
Umri wa kugombea urais ni miaka mingapi?
Kwenye mitandao wanasema ujana ni wa umri wa miaka 10, kati ya miaka 15 ndo unaingia kwenye teen, ndo so unaingia ule ujana mpaka miaka 35 na si vinginevyo.
Eh. Mhm. Eti na si vinginevyo.
Acheni kuwafariji watu wenye miaka 40.
Okay, kwa mfano njoo yake. Kwa mfano kwenye baraza la mawaziri. Sawa, tuna mheshimiwa Hamis Mwinjuma, mwana FA. Unajua ukiangalia headlines wakiwa wanatazama baraza zima la mawaziri Tanzania, mwana FA unamweka kwenye kategori gani?
Ni waziri, ni katika mawaziri vijana.
Yeah. Ni waziri kijana.
Ni tuseme tu waziri mwenye umri mchache, lakini kijana
Eti mwenye umri mchache.
kijana Mwana FA na miaka mingapi? Amefika 40.
Mwana FA atakuwa amefika 40. Let me see. Yes, Mwana FA kwa mujibu wa Wikipedia. Let me see.
Utanisaidia kutafuta pia, na kuna umri ule wa kugombea urais, si ndio? Ambao waligunduaga huu kidogo inabidi uwe mtu mzima.
Hiyo hapo ndo tutakapopata majibu kamili.
Kwa mujibu wa Wikipedia inaonekana Mwana FA amezaliwa mwaka 1979 ambaye age yake ni miaka 45.
Okay.
Yeah.
Sawa kama mmeamua kusema labda kwa sasa hivi.
Umri wa kustaafu ni miaka mingapi? 60 eh? Okay. Kwa wale ni wazee sasa wale.
Lakini sasa wewe
60 sasa ndo uzee kabisa, yani kwamba
Ambapo ni kuanzia
umeshakutana na wakaka wa miaka 60 huko mtaani.
umeingia kwenye nani.
Vijana watupu kabisa.
Walivyopendeza.
Yani of course, yani anafanya zake mazoezi, mwili umekubali, hana shida, yani alipata hela yake imekaa vizuri, ngozi ukimuona ujui yani ya miaka 60, na yeye mwenyewe ana feel very 15 years old.
Wako kwenye magari yao unawajua.
Soggy Doggy alisema na miaka mingapi?
I think ana kama 50 sijui alifika kitu kama hicho, au I think alifika
50.
Sikumbuki fresh.
50 kitu kama hicho.
Lakini ukiangalia mtu kama Professor J Legendary amezaliwa mwaka 1975 ana miaka 48.
50. Okay.
So wewe unaweza kumuita Professor J mzee? Hauwezi.
Sasa yani kwa ikitoka kwenye ukijana ni straight inaenda kwenye uzee. Mimi siamini hivyo, itabidi tutafute jina lingine.
Kijana wa makamu.
Kijana wa makamo ni sawa kwa lakini kijana
Au sio bwana yao?
Kuna kundi jipya hapo katika.
itabidi tutafute jipya yani kwa kweli.
Sasa kuna mengine nilimuuliza Lina kwenye kupiga naye story. Pressure aliyoipata kakiambiwa na umri mkubwa, labda inamforce aingie kwenye ndoa ama kupata mtoto ama imekaaje?
Sijarudisha miaka yote nyuma, kwa sababu mimi kwanza ndio kama nilivyosema mwanzo, napenda kumshukuru Mungu kwa kila ninavyoongeza mwaka. Kwa hiyo kwa wanaonijua wanajua huo ndio umri wangu sasa hivi, na miaka 14. Nimezaliwa mwaka 1990 tarehe 17 mwezi wa 3.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuongeza wala kurudisha kwa sababu hainisaidii chochote. Hata nikiongeza hata nikirudisha hainisaidii chochote. Kwangu mimi sijawahi kupendezwa na hicho kitu kwamba nirudishe miaka nyuma. Kwa nini nirudishe miaka nyuma?
So ukiitwa mshangazi unaona ni noma kabisa.
Ni kama najichulia tu. Unyama tu baba. Kikubwa ushangazi na jiwe.
Najizeekea na utamu wangu. Najizeekea na utamu wangu baba. Unajua bora sawa, bora uendelee kuzeeka lakini uendelee kuwa vizuri, usichakae, uendelee ku look sexy and all that. Unaelewa kuliko unazeeka alafu unachakaa, unachoka, so haisaidii chochote. Kwa hiyo mimi bwana nazeeka na utamu wangu. Hivyo.
Labda wanafikiria umri unavyozidi kuwa mkubwa kuna vitu labda maybe vinapungua kwenye kazi, utendaji na nini, au wengine wanasema ndoa na vitu vya namna hiyo. Una account na wenyewe kuviona kama wanakulazimishia mambo ambayo labda hauko tayari.
Naweza nikasema hivyo kwa upande mwingine, lakini mimi naamini hivyo vitu vyote ni mipango ya Mungu na mimi mwenyewe. Mimi ndo nakaa chini na Mungu wangu, naongea na Mungu wangu kwamba sasa hivi nataka ndoa, sasa hivi nataka hivi, sasa hivi nataka hivi. Kwa hiyo kwenye swala la ndoa ni mipango ya Mungu. Mtoto tayari ninaye, Mungu akinijalia nitaongeza wengine na wengine na wengine.
Okay. Inshallah.
Okay.
Yeah.
Umemsikia eh?
Yeah.
Mungu akimjalia ataongeza wengine. Ndoa ni mipango ya Mungu.
Of course kwenye age ya miaka 34 najua kuna watoto wa kike pia wengi ambao wako kwenye age kama hiyo. Anasema anatamani pia kuongeza watoto wengine.
Yes.
Kitabibu ikoje ama kiafya? Madaktari wanasemaje pale ambapo mtoto wa kike ambaye amezidisha miaka zaidi ya 30 anataka kupata mtoto? Tunaye Dr. Isaac Maro kutokea Afya Check.
Oh yeah.
Labda turudi nyuma tuseme tu umri ambao tunasema kwamba ni umri mzuri wa kujifungua ni huwa ni mwanzo wa miaka ya 20 mpaka mwanzo wa miaka 30. Kwa hiyo hapo tunazungumzia of course kwa sababu ya maisha yetu ya kawaida tukishuka chini labda 18 itakuwa uongo, lakini tuseme labda kuanzia miaka 20, 25 perfect mpaka miaka 30, ikifika 35 hapo okay. Lakini baada ya hapo maanake ni kwamba kadiri miaka inavyoongezeka ndivyo uwezekano wa kupata changamoto wakati wa kujifungua unazidi kuongezeka. Lakini pia tukiongelea specific, kwa mfano kuna magonjwa ya kurithi ya kijenetiki, kadiri umri unavyoenda ndio unavyozidi kuwa uwezekano wa kuyapata ni mkubwa. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa Down syndrome, wale ambao wamefanana, wale tunasema kwamba kadiri mama anavyozidi kuwa na umri mkubwa ndivyo uwezekano wa kupata mtoto mwenye changamoto hizo unavyozidi pia kuwa mkubwa. Kwa hiyo jibu lako nikirudi sasa, maana nimezunguka sana, ni kati ya miaka ya 20 mpaka miaka ya mwanzo ya 30. So let's say more than 35, maana yake changamoto zinaweza kutokea.
Okay, so mtu akipata mtoto akiwa na miaka kama 35 hapo au 34 au 30 ngapi, mara nyingi changamoto unasema ni wakati wa kujifungua. Je, mtoto anaweza kupata madhara gani? Au watoto mara nyingi kwenye age hiyo wanaweza wakapata madhara gani?
Narudia tena pia kwa sababu pia tusichukue out of context. Kuna ambao wamejifungua hata wana miaka 48. Kuna ambao wamejifungua hata wana miaka 50. Sio kwamba ni sheria.
Yeah.
Lakini kadiri ambavyo umri unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo uwezekano wa nyonga ya mama kuwa na uwezo wa kuruhusu kutanuka na kuruhusu mtoto kutoka unavyozidi kupungua. Na hii ni kwenye kila kitu.
Okay.
Of course tunajua kabisa kwamba ukiwa mdogo hata ukiumia unapona haraka. Kwa kawaida ni kwamba mtoto anatakiwa apite kutoka kwenye nyumba ya uzazi atoke nje, kuna safari. Sasa umri ambao kimsingi tunasema nyonga inakuwa na uwezo wa kuaccommodate chochote ndio umri ambao nimeusema. Kadiri umri unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo hata uwezekano wa yani ile nyonga kufunguka, kuruhusu mtoto aweze kutoka kirahisi unavyozidi kupungua. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba na hata changamoto ambazo tunaziona nyingi ambazo zinazungumza kutokana na kwamba umri ni umepita au umri ni mkubwa, ni kwamba kinachoweza kutokea ni kwamba mtoto anaweza kawa anatoka vizuri, uchungu umepatikana, lakini njia labda inagoma kufunguka, au anaweza akajifungua lakini akapata matatizo kwa sababu tu ya ukinzani ambao unatokana na maumbile kutokana na umri wa mama.
Okay. Sawa bana, sisi tunakushukuru sana Dr. Isaac, asante sana brother.
Asante sana brother.
Special thanks kwa Dr. Isaac Maro. Mmemsikia vizuri sasa.
Yeah, kanyosha. Kanyosha vizuri.
Maisha
Sasa hii ndo ndugu zangu isiwakurupue huko. Na kwa dada zangu umesikia nioe. Napata watoto.
Nataka mtoto.
Mimi nakwambia kila siku tumalize mapema, unachelewa chelewa.
Kwa sababu unaweza ukampata right now ukawa kwenye state yako ya kimaisha sio nzuri, kiakili sio nzuri, ukatesa watoto, wakaja wakakulaumu baadaye, wasikuheshimu, kwa ukaanza kuwatukana, niliwazaa muda ni wai nyinyi, yani mambo yakawa ni mengi.
Na wakitaka
Be ready.
ushauri mzuri wa hivyo wa mambo ya kupata mtoto na nini, kama una matamanio hayo, kaa na single mama. Tafute single mama yoyote, kaa naye vizuri, piga naye story. Wanaweza kukusaidia kwenye ushauri mzuri. Unajua kusikia hata kuna baadhi ya wanaume wanasema ukitaka kupata mwanamke mwenye akili, tafuta single mama.
Yani
Kuna vitu waga vya wanakuwa wamevipitia kwenye maisha wale.
inategemea. Inategemea. Wewe nitafuta tu watu sahihi, lakini usi. Inategemea.
Usijichanganye.
Sio kwamba kwa sababu umepitia mapito fulani eti ndo akili yako itakaa sawa, hapana. Kuna mambo mengi.
Kuna mwingine unakuta kapitia na akili ikachengeuka.
We jamani, inategemeana. Lakini kiukweli ikija ikifika kwenye hatua ya kwamba uko ready kumleta, kwa sababu ni unamleta binadamu, yani unamleta mtu kama wewe kwenye hii dunia, be ready kwenye kila kiwango.
Dunia. Sure. Kabisa.
Usipanikishe na watu. Sijui kama nikisema hii kauli ni sahihi, lakini you never know, maybe uko wanasemaga kila mtu ana maisha, tukua tuna past life, si ndio? Kwamba maisha unaishi uliwahi kuzaliwaga miaka mingine huko. What if huko miaka hiyo mingine ulizaliwaga ulikuwa unalea watoto kibao, sasa hivi unatakiwa urelax tu kwenye maisha. Usiforce vitu, relax bro. Haya, shauri yenu.
Janja janja. Bana, hii ni Amplifier ya Clouds FM. Asante kwa kujikuta hapa. Jiandae kwa ajili ya page namba 2. Tunamshukuru Vido Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
Haina noma.
Lakini pia of course tuna watu wengi ambao wanatufuatilia, lakini mmoja kati ya watu ambao amebidi atuandikie kabisa message anaitwa Mama Ima. Anasema habari studio, mi Mama Ima kutoka Mkundi. Nawapenda sana, jioni njema, nimefurahi jioni yangu inakuwa njema.
Asante.
Special thanks kwako Mama Ima kutokea Mkundi.
Naam.
Sawa.